Lakini akasema kwamba hatavalishwa kofia akiwa peke yake. Akasema lazima akuje na watu wake wa Kiambaa ili dunia yote ijue kwamba hata yeye ako kwa kinyang'anyiro. Niwaambie mimi nikiwa kiongozi wa uchaguzi katika chama cha Jubilee, tunataka kuwahakikishia kwamba tutakuwa na usawa, tutakuwa na haki, na yule mtu ambaye anatakikana kule mashinani, yeye ndiye tutapatia certificate. Na nirudie. Wacha. Halo? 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 I want to say this for avoidance of doubt, that we don't issue certificates here. The certificate will come from the ground. The most popular person on the ground is the one who will get the certificate. For sure. Yeah. Yeah. So, nikimalizia nataka niwaambie kwamba tunawakaribisha nyumbani. I want to confirm also that Jubilee will be the largest party in the 13th parliament. We cannot afford not to have members of parliament, and especially having the majority. We know for a fact who our presidential candidate is. Na ni Raila Amolo Odinga. It is no longer a secret. It is no longer. Wacha nimalize. Wacha nimalize. I know Damaris is coming from another party, which I don't want to mention. She mentioned for herself, which was supporting the other side. But it is very clear. It's like day and night. Our win is so guaranteed that it is so clear who the president of the fifth president will be. There's no question about it. And we want Baba, when Baba becomes the president, we also want him to have his own army. And his own army is army, jeshi ya Baba, ni wale watu ambao watachaguliwa kwa vyama ambavyo viko chini ya Azimio. Sisi tuko Azimio. Mimi mwenyewe nikiwa Kanini Kega nimezunguka. I have been to each and every part of this country. And I want to assure you without a shadow of doubt that Baba will be the president. I have been to Northeastern, which is a fact. I have been to Northeastern, I have been to Western, I have been to Nyanza, here in Central, in Nairobi, in Coast, in all parts of the country, maybe save for a few pockets in Rift Valley. But the rest of the country is all united. And they have said that this time round, Baba lazima aingie Ikulu. In any case, he has really fought for this country. So nataka nimalizie hapo niseme kwamba tunawakaribisha. Tutakuwa na uchaguzi sio Kiambaa peke yake, but all the areas, kwa sababu chama cha Jubilee ambacho watu walikuwa wamesema kimekufa, chama cha Jubilee kimepata wale watu ambao wanataka kuwania na certificate ya Jubilee wako wengi kiwango kwamba hata sisi wenyewe tumeshangaa. Tumeshangaa kwa sababu watu wengine walikuwa wanafikiria ati Jubilee hakuna watu watakuwa. Now we have positions. Like in Kiambaa, how many candidates? You have quite a number of candidates. Other places, there are so many candidates. That one tells you that it is a party to watch. And I want to also to inform you, when we will be publishing the list, finally when we will be publishing the list of the aspirants, watu watashangaa. Because kuna watu wengine watu walikuwa wanafikiria wako vyama vingine, kumbe wako kwetu Jubilee. Yeah? Yeah, na ni watu wazito wazito. Yeah. So very soon the earthquake, and the earthquake that we were talking about. Tuliongea maneno ya earthquake, Mtetemko wa ardhi, eh? Na mumeona hata mtetemko iko hapa na ingine mingi. So I want to take this opportunity. Now we are also here with the deputy governor. Tuko hapa, order. Tuko hapa na deputy governor wa Kiambu ambaye pia ni mwaniaji kiti cha ubunge kule Gatundu. Na kindly mtu hakikishie kwanza kwamba yule mbunge wenu wa saa hii ambaye ameaibisha rais, ameaibisha, he has mwanake ũcio athũkĩirie rĩtwa rũrĩrĩ, agathũkĩria rĩtwa president, no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, cindano ya kerĩ kĩ? Cindano ya kerĩ kĩ? Ĩrĩ riko. Nĩ kũmenya aramenyire athiĩ kũrũgama Gatũndũ rĩngĩ nĩ akũgwa. Arauga atĩ handũ ha gũkuĩra Gatũndũ, arauga oke gĩtĩ kĩnenanene, nĩgetha uge atĩ gĩtĩ kĩrarĩ kĩ? Kĩnenanene. No tũramenya ona inyuĩ nĩ mũgũtũhe ambunge, governor, senator, woman rep a kĩama gitũ gĩa kĩ? Kĩa Jubilee. Ndagĩka ĩmwe, karibishe Madam Joyce.
Okay. Our director, watu wa Kiambaa, hamjamboni. Jubilee na sisi ni Jubilee na Jubilee ni sisi. We are very happy today when we see you here supporting this mama. No, she, super mrembo. Na nataka kuambia Damaris amekuwa mpiganiaji wa serikali ya Jubilee for so long. For how many years? 13 years. Lakini unajua kwa hii maisha sometimes vitu hutendeka, mtu anatere. Ni kuteleza, aliteleza kidogo. Akateleza kidogo, akajipata pahali. Lakini ile vituko ziko hiyo pahali alijipata amemwagwa. Ile matusi, ile kukosa heshima, huwezi linganisha na kule alikuwa ametoka. Akalala siku moja akasema nyumbani chwa. Na tunamwambia karibu nyumbani, huku kuna uongozi wako na heshima, na huku ndio maneno yote iko. Karibu Wambui, tunakupenda na watu wa Kiambaa. Mimi kama mama wa Jubilee Kiambu lazima ningekuwa hapa nichukue huyu mama mwingine, hatutaki kupoteza hata mmoja. Hata wale wengine unasikia wako huku warudi nyumbani kabla moto iwapate. Asante sana, karibu dada yangu.
Thank you. Rĩu ngobia rĩa. Rĩu kahinda nĩ gakinya. Kahinda nĩ gakinya ga kũmũhumba nguo na kũmwĩra a welcome mũciĩ.
Elections, our deputy governor, my prayer mate, my advisor, I love you so much. Thank you so much. Na watu ya Kiambaa kukuja hapa kushikania na mimi na kuni advice. Nimesikia mwito wenyu na mwito wa Mungu. Aya, after very serious consultation with God and the people of Kiambaa, I have listened very carefully. And as I stand here to represent you, the people of Kiambaa, I stand advised, corrected. Na rĩu mũrũĩ nĩ rwacoka mũka? Aya. Our director election, the people of Kiambaa have chosen me. They have chosen me to represent them on the 9th of August with no doubt whatsoever. So we are here to assure the rest of Kenya that Kiambaa has decided. You all know that Kiambaa has suffered since the by-election, which was just 2021. We have made mistakes. We have learned from our mistakes. We have decided that the correct party to be in is Jubilee. And kitu ilikuwa imekosa Jubilee ni the right candidate ambaye ni nani mwingine ila si Damaris. We want to assure the people of Kiambaa, Mount Kenya, and especially Kiambu, that we are home. Tulikuwa tumepotea njia. Na giza ikiingia, hata unapotea wapi? So we are now home. We want to ensure that we deliver and restore the lost glory of the people of Kiambaa and Kiambaa as a constituency. I want to say personally that I am at ease with the new leadership of Jubilee Party. I am very comfortable and at ease to know that the new leadership is going to lead this party in the right direction, in peace and harmony, and with a lot of fairness. And that is why I am here in Jubilee. Because with this party, sisi kama watu ya Damaris, tutakuwa kwenye debe. Nataka kueleza wale watu ambao walikuwa nafikiria chama ya Jubilee haipo. Chama ya Jubilee ipo na sisi tupo, and we are very strong candidates. We are going to deliver Kiambaa. I am happy because I'm in the right party and I am the right candidate. Sawa sawa. I want to assure the president that tutigaguconora. Haha ndĩna andũ 500, 500 people that represent the wards of Kiambaa, the 5 wards. And each come from each location within the wards of Kiambaa. And they represent each village. And we are here to assure you, Mr. President, that we will not disappoint. I have come here because there is no corruption. People are not tainted here.
We are working and talking on a clean slate. Ndĩrenda gwĩtanio na andũ arĩa theru. Twĩ hamwe. Koguo nĩ ndĩrenda gwĩka declaration njuge atĩ niĩ Damaris Wambui Waiganjo hereby declare that Jubilee is the party to be and that I am the right candidate for Jubilee Party to fly its flag in Kiambaa constituency. God bless the people of Kiambaa. Nawaomba mutuunge mkono, muniunge mimi mkono kama binafsi Damaris Wambui Waiganjo, ndiposa tuweze kufika pale siku ya kuapishwa. Tuombe na tuombee hii kiti ya Kiambaa. Siku ya kuapishwa tutarudishia Mungu shukrani. Mungu awabariki. God bless Kiambaa. God bless the people of Kiambaa, their families and everything that they do. Thank you.
So, yeah, tũrĩkanĩire twauga harambee Jubilee, Jubilee, harambee Jubilee. Ndiraigua tukiuga ithuothe harambee Jubilee. Tuendelee ama tusiendelee? I want to make it very clear for avoidance of doubt because the party she has moved from inaitwa sisi chama, hiyo chama cha the party leader after their party leader after realizing that many members had left his party, he came up with this idea that people are being registered even after the deadline. We want to tell that party leader that we are sticklers of the law, we know the law, and we made sure that at exactly midnight of 26th, we had our register ready and submitted to the registrar of political parties.
Yes. Yes.
Today, we are just receiving Damaris, and together with, he's also an aspirant in, what the name is, what?
And here.
Wanderi.
And there's another one here.
Na hata yeye tumweke kofia hapa. We are also receiving. Yes. Huyu, order, order, order. Huyu anasimama, you are vying in Kasarani. He's a candidate and he is also joining another list of candidates who also soka soka kado kado kidogo for her. He is vying in Kasarani as a candidate, and I have told each and every candidate ambaye anasimama, tumesema kwamba certificate haiko hapa, certificate iko mashinani. Kama mnataka Dama ama what? Wanderi to have the certificate, ninyi wenyewe kule mashinani muhakikishe kwamba you are the candidate ambaye anatakikana ndiye anajulikana zaidi kule mashinani. So we also have a yes. Na yeye naye ana hello, huyu naye anasimama Cianda Ward. Cianda Ward. Naye huyu naye naye huyu anasimama Karori Ward. Unajua ward zote za Kiambaa nazijua zote kama mkono yangu, the back of my hand. Oh, naye anasimama Kijabe. Naye Makongoro Ward. Kijabe Ward. So we kuja useme kitu moja tu, dakika moja tu.
Watu wa Kiambu, wa Kiambaa hoye! Watu wa Damaris hoye! Mimi naitwa Wanderi, Wanderi wa Ngoje, ndirarugama kuria Kasarani na ndirarugama na kiama kia Jubilee. I want to assure the media and everybody one thing. Those people who are thinking that Jubilee was dead are in for a rude shock. Ile kitu hawajui, kuna wakati baba alikuwa amesema usione simba amenyeshewa ukafikiri ni nini? Ni paka. Chama ya Jubilee kama kule Kasarani for example, chama ya Jubilee we are four candidates and I can assure you that the four candidates that we are contesting in Kasarani, all of us are the strongest candidates on the ground. Niseme hivi, watu wa Kiambu, mimi nawatuma huko Kiambu, mrudi huko Kiambu. Ndĩrenda kũmwĩra ona ngwaria na Gĩkũyũ. Mũndũ ũcio mwĩ nake kũrĩa wĩtagwo Moses Kunyua, arathiĩ akĩrumanaga, ona ithuĩ tũngĩenda kũrumana no tũmũrume. Athiĩ erwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩtũramũiguĩra tha nĩ ũndũ wa magũrũ macio make. Tũtikwenda kũmũruma, tũtikwenda kũmũruma. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Chama ya Jubilee ni chama ya watu wenye they are peaceful na watu wa adabu. Ukweli ama sio ukweli? Munyitirire Damaris na niĩ kũrĩa Kasarani manyitĩrĩire, tucemanie na Damaris bunge. Na
Thank you. Thank you. Koguo tucemaniei na kũrĩa macinani. Kĩrĩa tũkũmwacua nĩ atĩ process ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ya gũkorwo tũkĩmenya nũ ũgũkorwo akĩrirũkia bendera itũ ĩgũkorwo ĩna waragania, ĩna ũtheri, na tũtigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũrendekana kũrĩa macinani nĩwe wanengerwo kĩ certificate. Mũndũ ũcio nĩ wanengerwo certificate. Koguo na macio manini, asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.